Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Yes bwana, moja kati ya mchezo mkubwa wa ligi kuu ya NBC ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania ni mchezo ambao utakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya Simba Sports Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Yanga, ambapo kuelekea katika mchezo huu Yanga ndiye mwenyeji katika dimba la Mkapa. Sasa kuelekea katika mchezo huu tunaona mpaka sasa Yanga ndiye kinara wa ligi kuu ya NBC akiwa amecheza michezo 20, ameshinda michezo 17, amedraw michezo mitatu. Yanga hajapoteza mchezo hata mmoja. Yanga ndiyo timu ambayo imefunga mabao mengi, yani mabao 35, huku Yanga wao wakiruhusu mabao 6 kutikiswa katika nyavu zao. Goal difference ya Yanga ni mabao 29. Yanga ana pointi 54 zinazomfanya kuongoza ligi kuu ya NBC katika michezo 20 ambayo wamecheza Yanga Sports Club. Lakini kwa upande wa Simba Sports Club wao wamecheza michezo 19, wameshinda michezo 12, wamedraw michezo mitano na kupoteza michezo miwili. Simba Sports Club wao wamefunga mabao 23 na wao kuruhusu mabao 7, wana goal difference mabao 16. Simba ana pointi 41. Kwa hiyo tunaona tofauti ya pointi iliyopo kati ya Yanga na Simba ni pointi 13, kwa sababu Yanga ana pointi 54 huku Simba akiwa na pointi 41, lakini Simba bado yeye ana mchezo mmoja mkononi ukiacha idadi ambayo anayokutana na klabu ya soka ya Yanga Sports Club. Lakini kwa upande mwingine ifahamike, mchezo wa mwisho Simba na Yanga kukutana, basi mchezo huo uliweza kumalizika mara baada ya klabu hizo kutoa sare ya 0-0, ukiwa ni mchezo ambao uliweza kuwa katika viwango vya hali ya juu na watu wengi kuita dabi ya Kariakoo. Sasa kuelekea katika mchezo huu, kama unaamini klabu ya soka ya Simba itashinda, nenda eneo la comment ka comment. Kama unaamini klabu ya soka ya Yanga itashinda, nenda eneo la comment ka comment, kisha tuambie unaikubali timu yako kwa asilimia ngapi. Usiache kulike video hii. Yes bwana, kuelekea katika dabi hii kubwa ambapo Yanga ndiye mwenyeji, basi hichi ndicho kikosi cha kwanza cha timu ya soka ya Yanga mbele ya kikosi cha timu ya soka ya Simba Sports Club. Tukienda kuanzia kama kawaida, basi golini atakwenda kudaka mdaka mishale hapa, tukienda kumwongelea Djigui Diarra the screen protector atakwenda kusimama langoni, miongoni mwa golikipa ambao wanafanya poa sana katika kikosi cha Yanga Sports Club. Lakini kama kawaida, kocha Mohamed Nasreddine Nabi atakuja na mfumo wa 4-2-3-1, miongoni mwa mfumo ambao kocha huyu anapenda sana kuutumia. Na kama kawaida ifahamike, mabeki wanne wa klabu ya soka Yanga ni kama ifuatavyo. Fullback namba 2 ni Jumaa Shabani Soda ya Bemba. Fullback namba 3 atakwenda kusimama Kibwana Shomari, huku masenta beki wa katikati wa wili wa klabu ya soka ya Simba namba 4 atakwenda kusimama Dickson Job, huku namba 5 wa klabu ya soka ya Yanga Sports Club atakwenda kusimama team captain Bakari Nondo Mwamnyeto. Huo ndio ukuta ambao utakuwa na kazi ya kuifanya safu ya ushambuliaji ya Simba isiweze kumfikia golikipa anaofahamika kwa jina la Djigui Diarra. Lakini kama kawaida, viungo wakabaji wa juu wa klabu ya soka Simba na kiungo mchezeshaji, basi nambari 6 atakwenda kucheza Yannick Bangala Litombo, mzee wa kazi chafu, huku namba 8 wake atakwenda kucheza dokta wa mpira Khalid Aucho. Khalid Aucho atakwenda kucheza nambari 8. Kwa hiyo ndio double pivot wa klabu ya soka Yanga dhidi ya klabu ya soka ya Simba Sports Club, ambapo kwa upande wa Khalid Aucho tunajua uwezo wake wa kupiga zile long ball ambazo zinafika zote kwa usahihi. Lakini kama kawaida viungo watatu wa juu wa klabu ya soka ya Yanga ni kama ifuatavyo. Ifahamike, nambari 10 wa klabu ya soka ya Yanga Sports Club atakwenda kusimama Faisal Salum almaarufu kwa jina la Feitoto, miongoni mwa wachezaji ambao wana uwezo mkubwa sana ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club. Lakini kama kawaida basi ifahamike, nambari 11 wa klabu ya soka ya Yanga Sports Club atakwenda kusimama Jesus Ducapel Moloko. Jesus Ducapel Moloko ni miongoni mwa wachezaji ambao wanafanya poa sana katika kikosi cha Yanga Sports Club, huku nambari Jesus Ducapel Moloko atakwenda kusimama nambari 11. Nambari 7 atakwenda kusimama mchezaji anaofahamika kwa jina la Faridi Musa Maliki. Lakini kwa upande wa striker, yaani namba 9 wa klabu ya soka ya Yanga ni Fiston Kalala Mayele. Watu wengi tunamjua shughuli ya mchezaji huyu anapokuwa uwanjani, na hicho ndicho kikosi cha kwanza cha timu ya soka ya Yanga dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Simba Sports Club. Neno la comment kwa comment kama unaitakia Yanga ushindi wa goli ngapi. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.